Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imemhukumu Marekani kifungo cha miaka 12 jela. Mahakama ya Russia siku ya jana imemhukumu raia wa Marekani Robert Woodland kifungo cha miaka 12 na nusu jela baada ya kupatikana na hatia ya kutaka kuuza madawa ya kulevya. Mwanasheria wake pamoja na waendesha mashtaka wa Moscow wamesema. Picha za video zilizotolewa na mamlaka zimemwonyesha Woodland akiwa ndani ya chumba cha kioo mahakamani hapo akisikiliza kwa makini kesi hiyo, lakini akiwa na hisia kidogo wakati hukumu hiyo ikisomwa. Ofisi ya waendesha mashtaka wa Moscow imesema katika taarifa kuwa Woodland alikuwa ni sehemu ya kundi kubwa la uhalifu. Alisafirisha takriban gramu 50 za methadone, aina hiyo ya madawa kulevya, kutoka katika kituo cha kuchukulia kilichopo nje ya Moscow na kupeleka kwenye nyumba yake iliyopo katika jiji hilo. Alikamatwa wakati alipokuwa akiziweka dawa hizo katika eneo salama la maficho. Woodland mwenye umri wa miaka 32 ni mmoja wa Marekani wanaoshikiliwa nchini Russia, huku mahusiano ya mataifa hayo mawili yakiwa yameingia dosari kwa miongo kadhaa. Msemaji katika ubalozi wa Marekani mjini Moscow hakuweza kutoa maoni yake haraka. Kule nchini Mauritania tunaambiwa kwamba wahamiaji 89 wamefariki katika pwani ya Mauritania. Wahamiaji 89 waliokuwa wanaelekea Ulaya wamefariki baada ya boti yao kuzama mapema wiki hii kwenye pwani ya Mauritania. Shirika la habari la serikali pamoja na afisa katika eneo hilo amesema, huku wengine kadhaa wakipotea. Walinzi wa pwani wa Mauritania walipata miili ya watu 89 waliokuwa ndani ya boti kubwa ya mbao na kubeba wavuvi ambayo ilipinduka Julai 1 kwenye pwani ya bahari ya Atlantic, takriban kilomita 4 kutoka katika mji wa kusini magharibi mwa nchi ya Ndiago, shirika hilo la habari limesema. Walinzi wa pwani hao waliokoa watu 9 akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, shirika hilo la habari limeongeza. Wanasema kwamba shirika hilo la habari limewanukuu manusura wakisema kwamba boti hiyo ilisafiri kutoka mpaka wa Senegali pamoja na Gambia ikiwa na abiria 170 na idadi ya waliotoweka imefikia 72. Afisa mkuu wa serikali ya mtaa ametoa taarifa hiyo kwa shirika la habari la AFP kwa masharti ya kutokutajwa jina. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Brazil kwamba rais wa zamani wa Brazil amefunguliwa mashtaka ya utakatishaji wa fedha. Polisi wa serikali kuu ya Brazil wamemfungulia mashtaka rais wa zamani kwa utakatishaji wa fedha na ushirika pamoja na uhalifu kuhusiana na almasi ambazo hazikutangazwa. Kiongozi huyo wa mlengo mkali wa kulia alipokea almasi hizo kutoka Saudi Arabia kulingana na chanzo ambacho kina taarifa kuhusu tuhuma hizo. Chanzo cha pili kimethibitisha mashtaka hayo ingawa hakikueleza ni kuhusu makosa gani. Maafisa wote wawili walizungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina. Mahakama Kuu ya Brazil bado haijapokea ripoti ya polisi pamoja na mashtaka hiyo. Itakapopokea ripoti hiyo, mwendesha mashtaka mkuu Paul Gonetti atakagua hati hiyo na kuamua kuwa atafungua mashtaka na kumlazimisha rais huyo kujitetea katika kesi dhidi yake. Mashtaka hayo yameibua hisia kubwa katika msururu wa uchunguzi dhidi ya kiongozi huyo wa zamani mwenye utata. Yamepongezwa na wapinzani wake, lakini yakalaaniwa na wafuasi wake wakisema ni unyanyasaji wa kisiasa. Rais huyo pamoja na mawakili wake wamekanusha makosa yoyote kuhusiana na kesi hiyo. Vile vile.
Na msululu wa uchunguzi unaomkabili rais huyo wa zamani. Na pia kule nchini Nigeria tunaambiwa kwamba rais wa Nigeria ametenga dola bilioni 1.3 kukabiliana na mfumuko wa bei. Rais wa Nigeria amependekeza kitita cha dola bilioni 1.3 kukabiliana na kupanda kwa bei na ukosefu wa usalama wa chakula huku nchi hiyo ikipambana na mzozo mbaya wa kiuchumi, waziri wa fedha amesema. Wanasema kitita hicho cha naira trilioni 2 bado tu ni mpango, huko Bola Tinubu akikabiliwa na shinikizo kupunguza mzigo wa mageuzi ya kiuchumi aliyoleta baada ya kuwa rais mwaka jana. Tinubu aliondoa ruzuku ya mafuta pamoja na udhibiti wa sarafu ya nchi. Anakuambia hali ambayo imesababisha bei ya petroli kupanda mara tatu na kupanda kwa gharama ya maisha huku thamani ya naira ikishuka dhidi ya dola ya Marekani. Hatua hizo ziliwaumiza sana wananchi wa Nigeria, wengi wamelazimika kuacha kupata baadhi ya milo, huku mzozo wa kiuchumi kaskazini mwa nchi hiyo ukilazimisha watu kula mchele wa kiwango duni unaotumiwa sana kama chakula cha samaki. Waziri wa fedha katika nchi hiyo aliyeteuliwa kuwa ni mwenyekiti katika baraza jipya lililoundwa na rais kusaidia kuweka pamoja uwezo wa kifedha kwa kuzingatia kitita hicho cha naira trilioni 2. Edeni amesema kwamba kitita hicho kinajumuisha dola milioni 229 kwenye sekta ya afya na ustawi wa jamii na karibu dola milioni 328 kwa ajili ya kilimo pamoja na usalama wa chakula. Kipaumbele cha kwanza cha rais huyo ni kuhusu uzalishaji wa chakula, usalama wa chakula pamoja na usalama wa lishe, Edun alisema katika taarifa yake. Na nchini Uingereza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa chama cha waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak kimeshindwa vibaya katika uchaguzi wa bunge. Starmer atakuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza huku chama chake cha Labour kikitarajiwa kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge. Matokeo ya awali yameonyesha siku ya jana, wakati chama cha Rishi Sunak kikikaribiwa kupata pigo kubwa la kihistoria. Matokeo yameonyesha Labour kitashinda viti 410 katika bunge lenye viti 650 na wingi wa viti 170 na hivyo kumaliza miaka 14 ya serikali inayoongozwa na chama hicho. Chama cha Sunak kinatarajiwa kupata viti 131 tu chini ya viti 346 wakati bunge lilipovunjwa. Ni matokeo mabaya ya uchaguzi wa chama hicho katika historia yake. Wapiga kura wamekiadhibu chama hicho kutokana na mzozo wa gharama ya maisha na miaka ya ukosefu na uthabiti wa malumbano ya ndani ya chama ambayo yamepelekea Uingereza kuwa na mawaziri wakuu watano tangu mwaka wa 2016. Mustakabali wa Uingereza ulikuwa kwenye kura katika uchaguzi huu, na ikiwa tumefanya vizuri usiku huu, Labour kitaanza kufanya kazi mara moja kwa kuchukua hatua za kwanza kwa ajili ya mabadiliko, Matt M. Faida, mratibu wa kampeni ya chama hicho, alisema katika taarifa yake.